Naam, mwanamke Nairobi agundua mumewe ni shoga baada ya kumfumania akirushana roho na rafiki wa kiume. Monica Wambui Kamau alishuku sana uhusiano wa karibu na wa ajabu kati ya mumewe na rafiki yake wa kiume. Siku moja usiku akiwa chumbani alifungua mlango na kuelekea sebuleni alipokuwa watu wawili. Mwanamke huyo wa Nairobi alisema alipigwa na butwaa baada ya kumpata mumewe akilishiana mahaba na rafiki yake wa karibu. Mwanamke aliamini kuwa nafasi yake ya pili katika mapenzi ingekuwa bora kuliko ile ya kwanza, lakini akathibitishwa kuwa si sahihi. Monica Wambui Kamau amefunguka wazi kuhusu ugunduzi wa kushangaza kuhusu mumewe wa pili. Wambui alisema mumewe alikuwa na rafiki ambaye alikuwa karibu naye, lakini hakuwahi kujua undani wa uhusiano kati yao. Akizungumza nasi, Wambui alisema kuwa mpenziwe na rafiki yake wa kiume walitumia muda mwingi pamoja, lakini alikiri walikuwa marafiki wa karibu tu. Wambui alizaliwa na kulelewa Gatundu, lakini akaenda Nairobi kutafuta malisho ya kijani kibichi. Alisema mumewe angemsifu rafiki yake wa kiume. Hapo awali alikuwa amekuja kuwafundisha kuendesha gari, na mume wa Wambui kila mara alikuwa akimsifu jinsi alivyokuwa mzuri. Nakumbuka wakati mmoja tukiwa kwenye baa alingoja kila mtu aondoke kabla ya kunirushia makofi kwa sababu nilimwambia mapema kuhusu rafiki yake wa karibu. Hakuna kilichobadilika hata hivyo, kwani Wambui alisema mpenzi wake aliendelea na uhusiano wake wa ajabu na rafiki yake wa kiume peupe.